Mzimu wa Kipwerere. Yusuf Shoka Hamad. Yusuf Shoka Hamad mzaliwa wa Pemba, amefundisha lugha ya Kiswahili katika vyuo mbalimbali kikiwemo chuo cha Stanford Marekani. Hadithi zake za Roho Mkononi na Mwisho wa Ubaya Hizaya zimechapishwa katika diwani za Waridi la Tovuti na hadithi nyingine na Kosa la Nani na hadithi nyingine mtawalia. Kwa sasa anafundisha katika chuo kikuu cha Cambridge, Uingereza. Mzimu wa Kipwerere ukitisha kama simba, si mchana si usiku, iwe balamwezi au mchana, kweupe kuzimu hakuna nyota, hukuthubutu kupita peke yako, uwe rijali au shakii wa kweli, ukifika hapo lazima uogope tu. Woga ambao ukiweza kuupata hapa kwa kujitia mnazo au ujabari wa kujipitisha haukuishia kwenye moyo tu, bali ulikuwa uoga ulioweza kukutia maradhi hata ya senene, na mara nyingine ukiweza kukupa dhubutu ya kupita njia mbadala ili kuepuka shari ya mahala hapo. Mzimu wenyewe ulikuwa wa kichaka kidogo cha miti mseto, ikiwemo mibungo, mipera, mipendapendapo, mipo na miti lukuki ya makamu. Mseto huu wa mshonano wa miti ya kabila farikeni uliumba kichaka mfano wa kijuba cha makuti chenye paa la mgongo. Mshonano ambao kwa ukwasi na umahiri wa muumba alivyousuka na kuusanifu kiusanii na kiustadi mkubwa, ilikuwa vigumu kupitisha angalau mwanga wa jua. Sembuse maji ya mvua au manyunyu mle ndani ya kichaka kile kinene kilichoitwa mzimu. Kwa umbile lake hili ilikuwa yumkini kuamini kuwa mle ndani ya kichaka mlikuwa na giza nene kuliko lile giza la kaburini. Sasa ikiwa kichaka hiki kilipata sifa na cheo cha kuitwa mzimu wenye giza nene ndani, kwa nini kitishe kiasi hicho? Naam, jawabu halitakuwa sababu ya kichaka hiki kuwa giza, kwani kwa hakika mzimu huu ulikuwa na mauzauza mengi zaidi ya kumtisha kila mtu apitaye. Mzimu wa Kipwerere ukitisha kwa mengi. Kwanza, jina lake. Yaani kile kitendo cha kichaka kile kuitwa mzimu tu kilikuwa homa ya jiji na shetani tosha. Kubwa la hilo, kichaka kile kilikuwa katikati ya kichajaa kikubwa chenye uwazi wa kiasi cha ekari moja. Kusini, mashariki, magharibi na kaskazini ya kichaka hiki yalizunguka majumba ya wanakijiji wa pale. Mzimu huu uliitwa kwa jina la Kipwerere, yule jamaa yake Bwana Musa aliyepata shetani aliyefichua damu siku zile za ujahilia. Baada ya Kipwerere kufariki, inasemekana alizikwa hapa. Baada ya kuzikwa tu, kichaka kikubwa cha miti kikaota, na hapo kichaka hicho kikawa mzimu, kwani kilitokana na kaburi la mwanamama huyo aliyeitwa Kipwerere. Sasa angalia basi, kumbe kichaka kilichounda mzimu kiliota kutokana na kuzikwa mtu aliyekuwa kitisha kwa nguvu za miujiza nyakati hizo, na hii inaongezea kila sababu ya mzimu huu kuwa kitisho cha aina yake. Kutoka yalipokuwepo majumba hadi kufikia pale kichakani, kwa pande zote nne ni umbali wa nusu maili hivi. Eneo hilo lote kwa marefu na mapana yake lilikuwa tambarare ya uwazi wa upeo wa macho ya mtu. Sehemu hii iliachwa wazi na kubaki bila kutumiwa kwa shughuli yoyote ya kilimo kwa ajili ya kutumika kama sehemu ya makaburi ya watu wenye utukufu katika jamii. Ili kufika mzimu wa Kipwerere ulipo, ilimlazimu mtu apitie kwenye makaburi pande zote nne. Na hapo ndipo sasa uvuke kwenda utakako au ufike majumbani ambako nguo la hofu hatimaye litakuvuka. Sasa hapo utaanza kupata picha kamili ya kwa nini mzimu ule ukitisha namna ile. Mzimu uliozungukwa na makaburi na ukaota kwa kuwepo kwa kaburi moja mashuhuri zaidi, kaburi la Kipwerere. Na kama zisemavyo hekaya za kale, makaburi yana vizuu na misukule. Na lisemwalo lipo. Je, kwa hali hiyo mtu wa kawaida kichwa mchungwa ataacha kuogopa? Mbali na vitisho vya aina hii, mzimu wa Kipwerere ulikuwa na miiko yake. Miongoni mwa miiko hiyo ilimpasa mtu yoyote asipite kichakani pale majira ya saa 6 mchana mkuu na baada ya kuchwa jua hadi lichomozapo tena siku ya pili. Yaani kwa ufupi, haikujuzu kupita eneo lile majira ya usiku. Isitoshe, hapakuwa na ruhusa ya mtu yeyote kuingia mle kichakani ikiwa Si mmoja kati ya wazee wa mji tu au vijumbe vyao hao waitwao wahenga wenye utukufu uliotukuka. Na hapo basi ikingogotezwa kwamba iwapo kuna mtu atavunja miiko hiyo, basi roho yake ni mali ya mzimu na ajiandae kutolewa kafara. Mzimu huu, mbali na sababu zile za kutisha kwake zinazofahamika zaidi, ulikuwa na viteweji na mauzauza kadha wa kadha, hasa mara tu liingiapo giza la usiku. Wakati wa usiku, iwapo utatoka nje na kuangalia kule mzimuni, aghalabu utaona mwanga wa taa inayowaka mle ndani ya mzimu. Wakati nikiwa mdogo niliwahi kuuliza mara kadhaa kuhusiana na moto ule wa taa uliowaka kichakani mle. Nao wazee mara zote wakituambia tu, ukiona taa ile ujue ni shetani wa mzimu anawapa chakula watoto wake. Kwa akili za utoto hili nalo likaongezea kiu na ari ya udadisi, bigairi ya ule woga na hofu iliyokwisha jengeka tangu hapo kadimini. Tukiwa wadogo ezinzile, siku nyingine ikisadifu katika cheza cheza yetu tukapita karibu na ule mzimu, hasa wakati wa magharibu mapefu. Kwa ujasiri wa kitoto siku nyingine tukipita karibu na kichaka kile usiku wa mapema, mara mwanamke na mwanamume wakizungumza, tena wakizungumza kwa sauti ya chini isiyobaguka maneno. Nasi kwa utoto wetu hapo tukiwaeleza na kuwauliza wazee ili kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwao. Kubwa lililotuambia wazee ni kwamba shetani wa mzimu mwanamke, na mara nyingi ukiwasikia wanaongea basi ujue watoto wao wamelala. Hivyo huitumia fursa hiyo kuzungumzia mipango yao ya maisha ya kila siku. Kwa upande wangu binafsi, majibu hayo na mengine mengi yenye utata hayakuwahi kukata kiu ya udadisi wangu juu ya jambo lile la mzimu zaidi ya kuniongezea shaka. Lakini kwa vile haikupaswa kuuliza maswali mengi juu ya hili, ilinilazimu nikubali matokeo. Cha ajabu zaidi, baadhi ya siku ukipita karibu na ule mzimu, ukisikia harufu kali ya sigara au tumbako kali au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbako. Cha ajabu zaidi, baadhi ya siku ukipita karibu na ule mzimu, ukisikia harufu kali ya sigara au tumbako kali au aina fulani ya kileo kinachofanana na tumbako. Unapouliza wazee kama kawaida yao, hawakosi jibu. Watakujibu kwa kusema mashetani wengine huvuta sigara, tumbaku na kila aina ya vileo kama wanadamu. Na majibu kama haya hupati cha kusema tena kwa siku kadhaa zijazo. Mzimu ulikuwa na uongozi wake kamili. Salihina alikuwa mzee wa kijiji na mdhamana mkuu wa mzimu. Nafasi hii aliipata kwa uadilifu wake mkubwa na kuaminiwa kwake na wanakijiji. Yeye alikuwa na dhamana ya kutunza mzimu na ni yeye tu aliyejua siri ya mzimu ule. Salihina alikuwa pia ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za kimila kama vile matambiko na ugotozi wa jambo lolote litakalofanywa katika kijiji au kwa mwanakijiji. Pale kijijini ukiwa na mtoto au watoto wanahitaji kufanyiwa tohara, basi huletwa hapo mzimuni nje na Salihina huwaombea na kutoa baraka zake. Mizimu ikikubali shughuli ifanyike, basi hapo shughuli hufanyika na hakuna madhara yoyote yatakayotokea. Kukiwa na harusi, pungwa au hata sherehe za kijiji, basi ni lazima apatikane Salihina azungumze na mizimu kwanza, ndiyo mambo yafane. Kwa tambo, Salihina alikuwa mtu wa makamo ya kati. Hakuwa mzee wala hakuwa kijana. Alikuwa mkubwa wa mwili, mwenye nguvu na mkali mithili ya simba jike anayenyonyesha watoto wake. Yeye siku zote alikuwa mstari wa mbele kusimamia maadili kwa vijana. Alikataa katakata watoto wa kiume kucheza na watoto wa kike. Pia alikuwa hapendi kuwepo kwa mahusiano yoyote kati ya watoto wa kiume na wa kike. Nakumbuka siku moja baada ya kumaliza kucheza mchezo wa kifichoficho, nilikuwa nimesimama na msichana mmoja wa makamo yangu pembeni. Habari hii ikapenya penya hadi ikamfikia Salihina. Siku iliyofuata asubuhi, nikaitwa kule nyumba kubwa. Huko bila kuhojiwa wala kusomewa mashtaka yangu, nilitandikwa viboko 10 kama mwizi wa kuku. Adhabu kama hii na nyingine tofauti tofauti zikitolewa kwa Salihina kwa kila Aliyevunja maadili na mila za wahenga. Katika kijiji hiki kuvuta kileo chochote aina ya tumbaku kulikuwa marufuku na kungeweza kugharimu hata maisha ya mtu. Vilevile kubwia unga na hata kunywa pombe yalikuwa makosa ya jinai, ingawa pamoja na juhudi zote hizi za kuzuia dawa kama hizi, mji wa watawa uliongoza kwa uingizaji, usambazaji na hata utumiaji wa vileo na dawa za kulevya, ukizingatia kuwa mambo yote haya yalikuwa yamepigwa marufuku na mzimu na yalimlazima kila mtu kuyazingatia. Wapi dawa hizi zinatoka? Nani anazileta na nani anazisambaza? Hayakuwa maswali rahisi kujibika, si kwa sisi tu wahenga, bali hata mzimu wetu bila shaka haukuwa na jibu. Fikra na mawazo juu ya mzimu yalitawala mtima na akili zangu siku hadi siku. Kadri siku zilivyosonga, moyo na akili yangu tofauti na wengine vilikuwa zaidi katika bahari ya udadisi. Badala ya kuwa katika wimbi la woga, nilijawa na hamu ya kujua siri za mashetani, mashetani wanaokaa mzimuni. Mzimu wenyewe kichaka cha miti, ilhali kwa nguvu walizonazo wangemiliki majumba makubwa na umeme. Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Kwa nini mashetani wa mzimu wao wanaogopwa na kila mtu ilhali hawawezi hata kujenga nyumba ya miti na udogo ya kukaa? Nikawa sipati jibu. Kutoka hapo siku hadi siku nilijisongeza karibu na mahali ulipo ule mzimu. Nikawa na damadama hatua kwa hatua, siku hadi siku. Kila siku nikawa najisongeza karibu tu. Hamu na shauku yangu ilikuwa kuingia mle ndani ya mzimu nijue mlivyo, na hata ikiwezekana niwaone hao mashetani wenyewe kwa macho. Na hapo sikutosheka basi. Kama nitakuwa na bahati zaidi, nilitaka nizungumze nao, niwaulize maswali yangu kwa kituo. Hapo niliapa kuingia mle msituni, ingawa sikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kisheria. Niliamua kujua ukweli hata kama ungenigharimu uhai wangu. Hapo nikatafuta manazili yangu, nikatafuta saa, siku na wakati mwafaka wa kuingia mle mzimuni kwa nujumu na satul kabar. Siku yangu ilipofika, majira ya usiku wa mapema hivi, nikasongea hadi nikafika kilipo kichaka kile kiitwacho mzimu. Hapo nikanuia kuingia hadi ndani. Nikaupiga moyo wangu konde, kufa au kupona, lazima azma yangu itimie. Kwa bahati mbaya, kuingia kwenye mzimu ule hakukuwa rahisi tu kama kucheza ngoma ya vaga, mduara au mchiriku. Ilimlazimu kila aingiaye mle atumie ufunguo maalum, ufunguo wa wimbo ambao ni wahusika tu akiujua unavyoimbwa. Vipi nitaupata wimbo huo? Sijui. Kipindi hiki nilichokuwa nikiwazia kutafuta wimbo wa kuingia mle mzimuni, nilipitiwa na rai moja mjarabu, rai ya kukaa karibu na kile kichaka na kusubiri iwapo wangekuja mtu yeyote pale mzimuni kutaka kuingia, basi ningeweza kusikia neno la kuingilia humo. Siku hii bahati ilikuwa yangu. Nikiwa nimelala karibu na ule mzimu kwenye majani marefu ya mchaichai, ghafla nilisikia sauti nyembamba na ya chini ya mwanamume ikiimba, mzimu wa kipwerere na ugonywe, we mzimu wa kipwerere na ugonywe, ugonywe koma na ndi ndi. Wimbo huu ulirudiwa rudiwa mara tatu, na ulipomalizika tu nilisikia sauti ya mwanamke upande wa pili wa ule mzimu ikiimba kujibu wito wa wimbo wa awali, aye na ungonywe we mzimu wa tate, na ungonywe ungonywere koma na ndi ndi. Baada ya kuupokea wimbo huu kwa kibwagizo kile kile, ile sauti mwanana ya mwanamke iliendelea kuimba, nisiye rubamba twawambia maiti akizikwa twamzua tukamla macho na pua, aye na ungonywe ungonywe koma na ndindi. Wimbo huu ulipomalizika, mwanamke yule aliingia mle mzimuni. Kwa kiasi cha dakika 10 hivi nilipata harufu fulani ya tumbako ikitoka mle kichakani. Hata hivyo, harufu hii haikunishtua sana hadi hapa, kwani nilijua shetani huvuta sigara.
Tumbaku na hata vileo kama vile dumu na shishi. Nikaendelea kusubiri pale nje ya mzimu. Baada ya kitambo kifupi hivi nikasikia watu wakiongea kwa sauti zile nilizosikia nikiwa mdogo. Hapo nikakumbuka kuwa labda mashetani wanafanya mazungumzo na wale watu walioingia mle ndani. Wakati haya yakijiri, moyo wangu ulikuwa mkani kuukariri ule wimbo na kuingia mle mzimuni. Nilipobaini tu kuwa ule wimbo nimeshaujua vizuri, nilijawa na shauku ya kuingia mle mzimuni na kumwona shetani ana kwa ana, kama walivyopata fursa wale watu wawili waliotangulia kuingia mle mzimuni. Watu wale walikaa mle mzimuni takriban saa 3. Mara tu walipotoka, kila mmoja alishika njia yake na kuelekea nyumbani kwake bila kugeuka nyuma. Nami sasa nikajizoazoa nikaondoka huku nikijipanga kurudi siku iliyofuata ili kukata kiu yangu ya miaka mingi, kiu ya kuona mzimu na kuona mashetani waliomo humu. Kubwa zaidi, ikiwezekana, ningependa hata kuzungumza nao. Siku iliyofuata, majira ya magharibi pevu, nilifika tena pale mzimuni. Kama ilivyo ada yangu, nilivaa nguo jeupe lililonifunika gubigubi kama maiti. Nikaangalia huko, huku na huko, sikuona mtu. Hapo nikasongea karibu zaidi na ule mzimu. Nilipofika nikauimba ule wimbo wote. Nilipomaliza tu nikajitoma kichakani mle bila hofu wala kimeme. Mara nikajikuta nimo ndani, kiza totoro. Nikatoa tochi yangu nikaanza kumulika huku na huko. Nilichokiona humo sikuamini macho yangu. Mle ndani ya mzimu mlikuwa na makanda na makasha ya tumbaku, unga wa kilevi na bangi kwenye marobota. Kulikuwa na mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi. Humo pia mlikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Juu ya kitanda hicho palitupiwa tupiwa asumini na maua ya mlangilangi yaliyonukia harufu za mahaba kuliko harufu ya mapambo ya harusi ya kiruhani. Mle mvunguni mwa kitanda kile mlikuwa na chetezo kilichojaa udi wa mawaridi. Nikabaki kinywa wazi kwa bubuazi na butwaa la uduazi, butwaa ambalo kwa hakika liliifanya akili yangu isimame kufikiri kwa muda wa sekunde kadhaa. Nikawa kama dubu tupu. Kichwani nilikuwa nikijiuliza maswali lukuki kuhusu maisha waishio mashetani mle msituni. Mashetani ambao licha ya kuwaimbia wimbo sikuwaona hata mmoja nilipoingia ndani ya huo mzimu wao. Wakati nikijiandaa kupekua zaidi kule mvunguni, mara nilisikia sauti ya mtu ikiimba ule wimbo wa mzimuni ikiashiria kuomba ruhusa ya kuingia. Kusikia vile nikajua sasa nitafumaniwa na wahusika na bila shaka nitakabiliana na hukumu ambayo sitaisahau milele iwapo nitatiwa nguvuni. Kwa kuhofia kupatwa na mnadhaa au idhara, nikaizima tochi yangu tap, kisha bila ya kupepesa macho mara mbili nikajivurumisha mvunguni mwa kile kitanda chenye matendegu marefu kama miguu ya punda kirogwe. Nikakaa kimya na kutulia tuli kama ninyolewaye. Wale watu wawili waliimba wimbo wao wa kawaida. Mara tu walipomaliza na kutambuana, wote waliingia mle ndani ya mzimu. Siku hii kama kawaida, walioingia mle alikuwa mwanamke na mwingine mwanamume. Bila ya kupoteza muda, yule mwanamume alianza kusema kwa sauti ambayo nilitambua kuwa ya Salihina. Hapo masikio yangu yalivuka kichwa kwa kumwogopa bwana yule aliyetisha sana. Yakawa kama masikio ya sungura aliyeiba mazao shambani. Karibu tunywe kwanza Bisho. Kuna maziko saa 8, mnazi na vileo vya kupulizana moshi hapa. Najua huvuti lakini kunywa unajaribu. Salihina alimkaribisha mwanamke yule aliyekuwa amekaa kando na kile kitanda na kuniziba kwa mgongo wake kule uvunguni nilikojibaza. Alafu nimeshakumbuka, alidakiza Salihina. Nini? Bisho aliuliza. Vipi kuhusu usambazaji wa mizigo? Tunahitaji akina mama zaidi, maana mzigo ndio kama unavyouona umejaa humu na hauzwi kwa wingi. Umelifikiriaje hili? Salihina alihoji. Wanawake wapo.
Ukitaka niwalete basi niambie tu, na kwa njia tunayoitumia sasa mzigo unakuwa rahisi kuuzika na kuusambaza. Kuzika na kusambazika, Bisho alijibu. Njia gani mnatumia? Salihina aliuliza. Tunachukua vyombo, tunasema tunaenda kumchotea maji shetani wa mzimuni. Hapo hakuna anayetutilia mashaka, hata polisi hawatushughulikii. Wakati huo kila ndoo tunaijaza mzigo badala ya maji. Naamini kwa njia hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Muhimu tuwapate akina mama zaidi tu, na naamini wapo na wako tayari kwa ajira kama hizi. Si unajua nje kugumu huko, ajira kipusa, Bisho alimjibu kwa ufasaha. Basi kama ni hivyo sawa, nimefurahi. Wewe walete tu. Naamini watapenda kuifanyia kazi hii takatifu. Naamini watapenda kuifanya kazi hii takatifu kwa uadilifu mkubwa. Sasa tuendelee na yetu, Salihina alisema kwa hali ya kufarijika. Leo sitaki tukae sana muadhamu Salihina. Mume wangu hakwenda baharini usiku wa leo, anaumwa na jino. Leo kutwa akigaragara kwa maumivu. Mwanamke yule mtanashati alimwambia Salihina aliyekuwa kashughulika kiasi cha kujisahau kwa kunywa vinibu vya mnazi, huku akivuta pande la msuba lililoanikiza harufu mbaya iliyonipalia kuona kunipanda kichwani kiasi cha kunitia kisunzi mle mzimuni. Kwani leo umemwaga vipi mumeo? Salihina aliuliza. Nilimwambia kwamba naenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa. Sitachelewa. Na kwa vile yeye ni mgonjwa, leo siwezi kukaa sana hapa. Yakaja kunifika makubwa ya mgeni kuacha chai akanywa masimbi ya chai. Nahitaji kurudi mapema nikamsaidie. Basi hamna shida. Kwanza nakuomba tu nisubiri nimalize hiki kinibu tu. Si unajua ule wimbo wa Kidumbaki? Salihina aliuliza. Wimbo gani huo? Bisho alidadisi. Rumba bila kulewa, utaichezaje rumba? Salihina aliimba kwa kurudia ubeti huu mara kadhaa na kwa ulivyomkolea. Sasa alisimama akaanza kuserembuka. Imani yake kali ilimvuka kama hodowea iliyokatika mpira kwenye mwendo. Ulevi hauna itiramu, ukishakutoa fahamu kwa stimo. Licha utukufu aliyojipa, Salihina aliimba huku akimsongea mwanamke yule aliyekuwa akichekea matumboni kwa furaha ya kumwona mtu mzima anavyoimba na kucheza bila kisisi wala aibu. Wakati Salihina akisakata ginde, Bisho naye bila kusita alisongea pale kitandani, akainama chini kwenye tendegu moja la kile kitanda cha besera, akachukua kibatari na kiberiti ili awashe taa. Mimi bado nikiwa mle mvunguni. Sasa kwa hakika nilishamjua shetani wa mzimu ule alikuwa nani. Kumbe hakuwa shetani wala kipwerere. Kilichobaki ni mimi kuhakikisha hautokei ushetani mwingine wowote mle mzimuni, hasa ushetani utakaonidhuru mimi mwenyewe. Pia nilitaka nihakikishe kuwa hakuna shetani yeyote kati ya wale wawili atakayeiona sura yangu kwa kuwasha kibatari kile. Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, nilijitokeza mle mvunguni na manguo yangu meupe kama maiti, nikaagua mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Wo, wo, jo, jo, nimewakamata, nimewafumania, wanafiki wakubwa nyie. Maneno yale yalikuwa kama mkuki moyoni mwa wale watu wawili niliowashika ugoni. Kwa tahayuri na fadhaa iliwashika, yule mwanamke alianguka pale pale na kuzimia. Hakuamka tena hadi asubuhi mwakani. Nami nilipania kuyasema yote yaliyojiri mle. Iwapo asingeonekana au asingejitokeza hadi asubuhi, huku nako Salihina alijaribu kukimbia, lakini kabla hajafika nje ya kichaka kile kinachoitwa mzimu, kanzu lake jeupe la bafuta lilinasa kwenye mti na kuzuia asikimbie. Naye bila kutazama nyuma kutambua kilichomnasa, alianza kulalamika kwa kupiga mayowe ya mwangwi. Nisamehe mwanangu, nisitiri mwanangu, nizike duniani unifunike ahera mwanangu.
Ni kweli yote uliyoyasema, lakini ujue tu kama siko peke yangu. Pia utambue mimi leo ya kwanza kuja humu. Haya mie siyajui wala hayanihusu kamwe, lakini mwanangu, kamba ukatikia pambovu tu. Salihina aliendelea kusema bila kupumua wala kuangalia nyuma. Hakusita kusema hata mara moja. Baada ya kusikiliza hotuba ya Salihina isiyokwisha pale mzimuni, nikajua hapa nikibaki nitayashughulisha masikio yangu bure kwa kusikiliza porojo zisizo kichwa wala miguu, tena porojo zenyewe zisizo na faida yoyote kwangu sasa. Kwa hivyo nikatembea kimya kimya kutoka mle kichakani bila kutoa sauti za miguu, nikamwacha Salihina pale aliponaswa na kitawi cha mti apige mayowe katika giza lile la usiku hadi asubuhi au mpaka anasuke pale aliponaswa. Atakapogundua tu nini hasa kimemshika pale mzimuni, ndipo atakapojua nguvu ya uhodari na ujanja wake kwa mapana na marefu. Nikatoka taratibu mle mzimuni huku nikimwacha Salihina akikiomba radhi kile kitawi cha mti kilichomnasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udogo iliyoficha kiwingu cha nogo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika na kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiogopa na kuamini kiasi cha kuuabudu kwa unyenyekevu na uchanji uliotukuka.